Habari za leo mwanaye popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Jaribio la mapinduzi la serikali ya Sudan limetibuliwa mapema hii leo siku Jumanne, na hiyo ni kwa mujibu wa kituo cha habari cha taifa cha nchini humo ambacho kimetoa ripoti hiyo, kikitoa wito kwa raia kuwa watulivu. Wahusika katika jaribio hilo la mapinduzi bado hawajatajwa, lakini serikali imesema kuwa imedhibiti jambo hilo. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, waliohusika katika jaribio hilo la mapinduzi walitaka kudhibiti kituo cha redio ya taifa, lakini hawakufaulu. Chanzo cha habari cha serikali kimeliambia shirika la habari la AFP kuwa kulikuwa na jaribio la mapinduzi lililoshindwa na kuwa watu wamepaswa kutulia. Msemaji wa serikali amesema kuwa zoezi la kuwahoji washukiwa wanaodhaniwa kuhusika na jaribio hilo la mapinduzi litaanza muda mfupi ujao. Sudan inatawaliwa chini ya mkataba unaotajwa kuwa ni dhaifu wa kugawana madaraka kati ya wanajeshi na raia kufuatia kupinduliwa kwa rais wa zamani Omar al-Bashir mnamo Aprili mwaka 2019. Kesi ya rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma imeanza tena leo Jumanne baada ya kuahirishwa mara kadhaa kwa sababu zisizojulikana. Hivi karibuni mahakama ya kikatiba ya Afrika Kusini ilifutilia mbali ombi la rais wa zamani Jacob Zuma akitaka ibadilishe uamuzi wake wa kumhukumu kifungo cha miezi 15 gerezani kwa kuidharau mahakama. Jacob Zuma aliachiliwa kwa dhamana kwa sababu za afya ambazo hazikuelezwa wazi. Jacob Zuma mwenye umri wa miaka 79 hivi sasa amekuwa akitumikia kifungo cha miezi 15 jela kwa kudharau mahakama tangu mwezi Julai mwaka huu kufuatia kukataa kwake kufika mbele ya tume inayochunguza ufisadi chini ya utawala wake. Lakini ametumikia kifungo kwa mwezi mmoja tu katika gereza la Estcourt mashariki mwa nchi hiyo ya Afrika Kusini kabla ya kulazwa hospitalini mapema mwezi Agosti. Hatimaye ameachiliwa kwa dhamana. Idadi ya watu wasiojulikana huenda wamejeruhiwa katika shambulio la guruneti usiku wa kuamkia Jumatatu katika mji mkuu wa kibiashara wa Bujumbura katika taifa la Burundi. Walioshuhudia tukio hilo wanasema kwamba milipuko miwili mikubwa imesikika baada ya guruneti mbili kulipuka katika kituo cha mabasi kilicho na shughuli nyingi, huku damu ikionekana katika eneo hilo. Wanasema kuwa maafisa wa polisi wamefika haraka katika eneo hilo. Milipuko miwili zaidi imeripotiwa, moja katika mtaa maarufu wa Bwiza ambako guruneti limerushwa katikati ya wauzaji wa samaki. Mashuhuda wanasema kuwa kuna watu huenda wamefariki na wengine wengi kujeruhiwa, huku polisi wakiwa hawajatoa tamko lolote kuhusiana na mashambulizi hayo. Hakuna kundi lolote lililojitangaza kuhusika na shambulio hilo lililotokea siku kadhaa baada ya Rais Evariste Ndayishimiye kusafiri kuelekea Marekani katika jiji la New York ambako anatarajiwa kuhudhuria kikao cha 76 cha mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Nchi ya Ethiopia imesema kwamba haitofanya uchaguzi katika majimbo takriban 26 katika duru ijayo ya mchakato huo wa kitaifa kutokana na masuala ya kiusalama. Katika duru ya kwanza mwezi Juni, chama cha Waziri Mkuu Abiy Ahmed Prosperity Party kimedai kushinda viti vya ubunge 410 kati ya viti 436 vya bunge la shirikisho. Lakini changamoto za usambazaji wa vifaa na ukosefu wa usalama vimesababisha ucheleweshaji wa kufanyika kwa zoezi hilo katika maeneo mengine mengi, na kwa hivyo duru ya pili ya uchaguzi imepangwa kufanyika Septemba 30. Msemaji wa bodi ya uchaguzi Soliana Shimelesi amesema katika uchaguzi huo kwa sasa zaidi ya wapiga kura milioni 7 watachagua wawakilishi 47 wa bunge la shirikisho na viti vingine 105 vya wawakilishi wa majimbo. Hata hivyo, ameongeza kuwa fursa hiyo haitopatikana katika majimbo 18 ya eneo la Amhara na maeneo ya Oromia. Nchi za Ubelgiji pamoja na taifa la Marekani zimepinga hukumu ya kifungo cha miaka 25 jela iliyotolewa na mahakama ya Rwanda dhidi ya Paul Rusesabagina, zikisema kuwa hakupewa haki ya kisheria, huku Rwanda ikiyataja madai hayo ya Ubelgiji kama ni dharau na kuamua kusitisha mkutano uliotarajiwa kuzikutanisha pande hizo. Bwana Rusesabagina ambaye ni mzaliwa wa Rwanda mwenye umri wa miaka 67 kwa sasa, ana uraia wa Ubelgiji na kibali cha nchini Marekani. Katika tangazo alilolitoa siku ya Jumatatu, naibu waziri mkuu wa Ubelgiji ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Sophie Williams amesema kuwa alipata taarifa kuwa hukumu ya Rusesabagina imetolewa mjini Kigali na kuongeza kuwa kuanzia mwanzo kesi hiyo, ijapokuwa Ubelgiji imekuwa ikiendelea kuomba masuala kadhaa yafanyike, inaonyesha kuwa kesi ya Rusesabagina haikuendeshwa mahakamani kwa njia iliyo ya uwazi na haki kisheria, hususan kuhusu haki yake ya kujitetea. Bi Williams amesema kwamba serikali ya Rwanda imesema kuwa mkutano wa kando ambao ulitakiwa kuzikutanisha pande mbili wakati wa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini New York hautafanyika tena. Tume ya Haki za Kibinadamu ya Ethiopia imeibua wasiwasi juu ya raia kuuawa kwa makusudi katika mzozo wa serikali kuu ya Ethiopia na wapiganaji wa Tigray. Mapigano yameendelea katika wiki za hivi karibuni katika mikoa ya karibu, huku wakazi wakishutumu waasi wa Tigray kuharibu maeneo ya kidini yenye umuhimu mkubwa wa imani zao, kuua raia, kupora vituo vya afya na shule na kupelekea mamia na maelfu ya watu kukimbia kutoka katika makazi yao. Mzozo huo umekuwa ukiendelea tangu Novemba mwaka jana, wakati Waziri Mkuu Abiy Ahmed alipotangaza vita dhidi ya kundi la TPLF akilishutumu kwa kuishambulia kambi ya kijeshi ya serikali kuu. Tayari mashirika ya misaada yamesema kuna janga kubwa la baa la njaa na misaada ya kibinadamu inahitajika katika maeneo yote ya nchi hiyo yanayokumbwa na mzozo huo. Rais mpya wa Tunisia Kais Saied amesema atamteua waziri mkuu mpya, lakini hali ya dharura ambayo ameitangaza mwezi wa Julai itaendelea kuwepo. Amesema hatua hiyo inafanyika kwa msingi wa uongozi wa mpito, shabaha ni kujibu matakwa ya raia. Akizungumza katika mkutano wa hadhara siku ya Jumatatu, Saied amelituhumu bunge alolizuia kufanya kazi zake kuwa ni kama soko ambapo wapiga kura wananunuliwa na kuuzwa. Julai 25, Rais Saied alivunja serikali, kusimamisha utendaji wa bunge na kuziondosha kinga za wabunge na yeye kujikusanyia madaraka yote, jambo ambalo limepigiwa kelele na jumuiya ya kimataifa. Na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Yves Le Drian amesema ana matumaini kwamba mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje unaotarajiwa kufanyika katika juma hili huko New York utajenga mwelekeo wenye tija kabla ya kuanza kwa mazungumzo ya mpango wa nyuklia wa Iran, mpango ambao umekwama kwa muda. Mawaziri wa mambo ya nje wa China, Urusi, Ujerumani na Ufaransa wanatarajiwa kukutana katika kile kinachotajwa kuwa ni jaribio la kuanzisha upya mazungumzo yenye lengo la kurejesha Marekani katika makubaliano ya utaratibu na mpango wa nyuklia wa Iran. Akizungumza na waandishi wa habari katika jiji la New York, Le Drian amesema pasipo na mashaka watafanya mkutano wa pamoja kwa zingatio la kile kinachojulikana kama mpango wa pamoja, yani JCPOA, ukihusisha makubaliano ambayo yameridhiwa mwaka 2015 na taifa la Marekani, China, Urusi, Ujerumani, Ufaransa na Uingereza. Mwaka 2018, rais wa wakati huo wa Marekani Donald Trump aliondosha nchi yake katika makubaliano hayo na kuiwekea vikwazo Iran, jambo ambalo pia limeonekana kama Marekani imeiondoa sehemu ya makubaliano. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.